Ilivyo ada kupitia Thinkers TV tunakutana katika Thinkers Update ya kila siku kuweza kukuhabarisha mambo tofauti tofauti ambayo yamekuwa yakiendelea kutoka jijini Tanga. Na leo tumekusogezea moja wapo ya eneo ambalo siku za weekend kama hivi watu wengi huwa wanakuja huko kuja kupumzika pamoja na kukaa na familia zao na watu mbalimbali, kubadilishana mawazo hapa na pale. Twende ukajionee maeneo haya ya Raskazone. Mimi ni Chris Kiondo, Rama Jule nyuma ya kamera, ili nikukumbushe tusisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama kengele kuweza kupata notifications kwa yale mazuri yote ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea Thinkers TV. Watu wa Tanga wengi huwa wanapendelea sana sehemu hii
Watu wengi wa Tanga wanapendelea sehemu hii. Nafikiri sio watu wengi wa Tanga tu, yaani katika sehemu zote za pwani watu maudhui kama haya huwa wanapendelea kutembelea kwa sababu ya hali ya hewa kwanza, alafu hapa hata ukiwa na mambo yako unaweza ukajiweka sawa, unaweza kukutana na marafiki. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana. Kwa kweli mazingira kama ya ufukweni kwa hapa hayaridhishi. Hayaridhishi kabisa. Na hayaridhishi kutokana na kwamba sehemu kama hii huwa ni kivutio cha wengi kama tulivyosema, lakini kutokana na hali yenyewe ilivyo haparidhishi. Lakini tutafanyaje watu wa Tanga? Ndio kimbilio letu. Miaka ya nyuma kwa kweli kulikuwa na uangalizi mzuri sana. Kulikuwa na uangalizi mzuri sana sana sana. Na sasa hivi kidogo hapa katikati sehemu kama hii kulikuwa ni kichaka kabisa. Hoteli kama ile pale ilikuwa hakuna, lakini nashukuru halmashauri yetu ya jiji imejitahidi, ndio kumeonekana mandhari kama haya, ndio kumetokea mabadiliko tena. Yaani inakwenda kama kule nyuma ilivyokuwa.
Mimi mwenyewe nilipenda kwa nafsi yangu kwamba nije nifanye biashara huku, niweze kuangalia 200 300, si unajua hali yenyewe, hali ya maisha, hali ngumu.
na sio sehemu nyingine. Ni hapa Jeti na sio sehemu nyingine.
Hapa jeti. Hapa jeti nilipoona kwamba ni sehemu ambayo ni nzuri, watu wanakuja wanafunga upepo vizuri nini, maeneo ya ukanda wa bahari, si unajua? Alafu ni sehemu ambayo iliyotulia, haina nani na haina ugomvi na watu, hamna makelele. Rafiki yangu ngoja nikwambie kitu, umesikia? Ajira kwa vijana, kwa kusema kweli, ni changamoto za vijana za maisha. Sawa. Ajira ni changamoto za vijana wa maisha. Ukishapata hela yako kidogo unaweza ukafungua mtaji wako, si unajua? Kidogo kidogo watu hawaanzii vitu vikubwa. Kuna wengine wamenunua magari sasa hivi, sio kwamba yale magari wamezaliwa nayo, sawa? Wameyapata hapa hapa duniani, walitafuta kama vile vile ninavyotafuta hapa mimi.
Hivi upepo wa kisulisuli unavuma kutokea wapi baharini? Nini au unatokea nchi?
Huu upepo kwa kusema ukweli, upepo kwa huu ukanda ambao tuliokuwa nao uko baharini.
Kisulisuli.
Kisulisuli uko baharini.
Watu wengi wanakuja sana kuja kupunga.
Ndio maana unakuta watu wengi wanapendaga maeneo ya kukaa bahari kwa ajili ya kufunga upepo. Upepo wa kisulisuli, si unafahamu yani.
Kwanza mandhari yake yako tofauti na mandhari mengine, ni mandhari ambayo ya kukaa, ya kupunguza stress zako, yani unakaa una enjoy tofauti na mazingira ya mtaani hivi na hivi. Yani inapendeza yani kukaa huku yani.
Hakika ikakuacha nini, unakuja zako una refresh.
Ya, pia jua bahari ni mojawapo ya dawa. Ya.
Haya nini?
Yani kama mawazo yani kwamba unapokuwa una stress zako ukiwa baharini, ukiwa umetulia tu huku unatafakari yale maji huwa yani kama dawa, yani kwamba stress nyingi huwa zinapunguziwa bichi.
Upepo wa kisulisuli unatokea wapi?
Pepo wa kisulisuli, yaani tuseme tu watokea baharini. Ya, vitu ambavyo hata wanasayansi wanavifahamu.
Unaweza kuniambia Tanga hivi vitu gani sana ambapo mnajivunia?
Tanga tunajivunia, tuna sehemu nzuri, maeneo mazuri kama hapo unavyojionea bahari, kumependeza.
Yaani maeneo haya pale unapokuwa na stress, alafu ukija huku yani stress zinaondoka. Yaani bila kujitegemea, yani kiufupi yani pana ni sehemu amazing ambayo ni sehemu nzuri sana ya kuja kutoa stress zako yani. Yaani hata mtu akukere vipi ukija huku, yani jinsi mazingira tu vile tutakavyoona kabla hujafanya, yani kabla hujaogelea stress zinaondoka.
Kuja kupumzika huku na masuala mengine ya shule vipi? Una maintain vipi kama mwanafunzi?
Amna, najua Wiki nzima yaani wiki nzima ukienda school sasa tena ni mambo mengi, kwa siku moja moja utakoje urelax, yani kama hivi. Watu wengine ambao hatusomi, yani tunakuja yani tuna improve, alafu nao wanabaki pale pale sasa. Yani
Sio kila muda lazima uichoshe, si ndio?
yeah, kweli
Enjoy.
na muda wa kusoma.
Tunaelekea kwenye mtihani. Mtihani mwezi wa ngapi?
Mtihani mwezi wa 11. Yeah.
Tumetoka kwenye ugonjwa wa corona, si ndio? Tumekaa kama mwezi mmoja hivi nyumbani. Hivi ulivyorudi shule ilikuwa kuwaje?
Ilikuwa hapo tofauti, yani maeneo ya shule yamebadilika, machafu. Wanafunzi wengine ndio kama hivyo washaacha shule kabisa. Na walimu wengine nao yani ndio wamebadilika, wamevurugwa.
Kila mtu amerudi na akili yake.
Wengine wana akili, wengine ndo kabisa alikuwa amesinzi, yani haelewi.
Tumekuja sehemu kama hizi, tumekuja kuenjoy kama hivi unajua tena leo weekend. Nimeamua na marafiki zangu tuje tuenjoy huko. Ndo kama hivyo.
Lakini wanasema eti Tanga raha, ni kweli?
Sana.
Tanga ni nini na nini?
Yani Tanga raha, yani kila kitu raha. Yani sijui utake nini huku sipewe.
Moja weekend ndio imeanza hivi na leo basi Thinkers Update inatokea moja kwa moja kutoka maeneo ya Jeti huku Raskazone kuweza kufahamisha mambo mbalimbali. Tumepata nafasi ya kuweza kuongea na watu mbalimbali. Sisi mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Mimi ni Chris Kiondo, lakini ambaye alikuwa nyuma ya kamera ni Rama Junior. Mpaka siku nyingine tutakuwa wapi? Wewe endelea kukaa na Thinkers TV.